Wacha mambo yako.
Na ubaya ni madam si
Kuna mtu anakohoa ndani.
hakuna
Fungua hapo wewe.
Kuna mtu anakohoa
hakuna mtu,
Nini shida iko wapi?
ndani.
hakuna mtu.
Fungua hapo wewe.
Babe, hakuna mtu, si unielewe tu.
Hebu Njeri kidogo.
Nifungue kwa nguvu ama namna gani?
Babe, madam, unajua huu ni bedroom yangu na bedroom yangu ni my
Kidogo, nani anakohoa ndani? Okay, bwana,
Wewe ngoja.
private.
acha.
Babe, guy, babe.
Toka.
Nani, hebu relax madam.
We.
Hebu ni
Unafanya nini hapa?
Mimi ni mchungaji ndugu yangu.
Mchungaji gani? Mchungaji anaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji.
Bedroom yangu unafanya nini?
Nilikuwa nabariki nyumba ndugu yangu.
Bedroom yangu wapi maji ya kubariki nyumba?
Neno linasema kwa imani.
Mister.
Unabariki na nini?
Neno linasema neno
Mister, hebu jamani.
Wewe acha bwana.
Nani?
hizi ni gani?
Kuna nini?
Babe, babe, sasa ni mambo gani
Hizi ni gani sasa?
Wewe acha bwana.
unafanya?
Hii ni gani?
Babe, si unielewe tu babe.
Hii.
Babe, si unielewe babe.
Wewe acha bwana. Wewe acha.
Tuelewane,
Mister
Kaa chini pale bwana.
kamera.
Njeri, ni nini?
Kaa chini bwana.
Tulia ndugu yangu, tulia ndugu yangu.
Ni pastor tulikuwa tunaomba.
Unamcheza sana.
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. Now, my people, kama kawaida, I'm also here to remind you kusubscribe kindly. If you know you've not subscribed to our YouTube channel, tafadhali, tafadhali, the moment you come across this video, msisahau kusubscribe. We are on road to 50K subscribers. Yes, on road to 50K subscribers na saizi tuko 20, 28. Yes. Na naomba sana by the end of maneno zetu najua tutakuwa tumefika 50K subscribers. Nawaaminia. Msiniangushe, nawaaminia kwa subscription, okay? Yeah, thank you so much pia. Mnajua mkiniona hapa kwa streets, mnajua what is about to happen. We are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na kama kawaida, sikosangi mgeni wangu hapa ambaye nitampatia wakati atusalimie, atuambie anaitwa nani na atuambie sababu yenye tuko naye hapa. Sawa sawa? Yes, habari yako?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Naomba ukasalimia fans wetu hapa, uambie unaitwa nani, sababu yenye imekuleta hapa, na from there we can proceed, si ndio?
Aha. Yes.
Yeah, say hi to them.
Hi, good people. My name is Jack. I'm a good man. And I'm very happy to meet you, Wambui.
Thank you.
Now today nimefika hapa angalau tutembee na wewe pamoja, nikuelezee moja mbili tatu ambayo yananisumbua kwa maisha yangu ama kwa ndoa yangu, kwa boma yangu kuna mambo ambazo sielewi hapa na pale.
Okay.
Kwa hivyo kwa naomba tuende na wewe moja kwa moja mpaka kwangu ndio tuangalie hii maneno utanisaidia wapi.
So unataka kusema kwa ndoa yako kwa marriage yako kuna shida ama kuna nini?
Kuna shida kidogo kati yangu na bibi.
Na bibi?
I think kwa sababu Mungu ashatujalia na kamtoto na hiyo yote ni Mungu analeta.
Yeah, true.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine Mungu wakati wake inakuwa na muda mrefu ndio tupate huyo chenye tunataka.
Yeah, true.
Kwa hivyo naona madam hakai mzuri na mimi, kwa hivyo kuna shida, kuna shida mahali.
Kuna shida mahali. Okay.
Ndio.
So right now uliniita hapa kwa sababu unataka kujua ukweli kulingana na mambo ya ndoa yako.
Nataka nijue ukweli kulingana na ndoa yangu inaenda namna gani, ama nianzie wapi, ama nifanye aje.
Umekuwa Bibi ni kucheat na cheat, ako nje ya ndoa ama what is happening?
Something like that.
So you're not even sure of that.
I'm not sure of that.
But you want us to go and find what is happening.
It is true.
Okay.
Yeah.
Okay. So kama kawaida we don't like wasting time, tunataka tuingie into business na saizi tuko nje kwa Mr. Jack hapa ambaye ni umeniambia boma yako ni a very beautiful place we can see from outside.
Ni hapa hapa tu. It is true.
So nataka utuguide utupeleke hadi kwako tuende tujue ni nini inaendelea, si ndio?
Ah, twendeni, hakuna shida.
Okay, thank you.
Yes.
Na bibi yako wako anajua unakuja?
Ajui.
Anajua uko wapi?
Anajua niko job.
Anajua uko kazini?
Anajua niko kazini.
Okay.
Ndio. So nataka tuone vile kunaenda huko. Vile tutaenda tupate yako njia na namna gani.
Okay.
Karibu, karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Thank you so much.
Karibu.
So huku kote ni kwako?
So, huku kote ni kwangu.
Aha.
Hii ni nyumba ya wageni.
Aha. Hizi ni rentals.
Na hii ni rentals ambayo nimejaribu hapa na pale niking'ang'ana nikijenga.
Aha.
Niko na miwa hapa ambayo inanisaidia in one way or another.
It's a nice home.
It's a nice home.
Yeah.
Asante sana.
Ah, shukrani.
It's a nice home.
So pia niko na kuku pale.
Naona unalisha. Ah, Mungu amekujalia.
Najaribu sana. Najaribu zaidi.
Aha.
Kwa hivyo hii ni boma langu. Mungu amenibariki na hizi zote unaona hapa.
Na hizi kuku niulize, ni za kuuza?
Hizi kuku naweza kuuzia.
Aha.
Lakini nauza na oda. Siuzi moja moja.
Oh, unauza na oda? Wow.
Siuzi moja moja.
Unaona ukulima kwa ubora wake, si ndio? So Mr. Jack, naona umefanya kazi nzuri. Although hii sio yenye imetuleta huku. We are here to do what brought us here, si ndio?
It is true, yes.
Your wife is in?
I think it is in.
Okay, so unaweza tuangalilie ndio tujue.
I can guide you. Yes.
Yeah, tutaongea mambo ya ukulima baadaye.
Yeah.
Let's try and see whether she's in or not. Oh, so this is your house, yeah?
This is my house.
Very nice. Sitaki nibishe kwanza na sielewi.
Kuna mtu kwa hiyo nyumba kweli?
Kuna mtu. Kuliko anapigana na mlango. Okay.
Hi baby.
Uko aje?
Niko poa?
Sasa
Poa sana. Hey, uko na wageni?
Karibu, karibu. Niko na wageni, nimekuja na wageni leo hapa. Ehe.
Karibuni.
mambo kofiti.
Poa sana.
Kunaendaje hapa?
Kuko salama?
Ulikuwa unasoma Biblia ama ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nasoma neno kidogo.
Ehe. Neno linasema aje?
Nakwambia tu tusome maneno babe, na wewe uelewangu hii maneno.
Ndio nakuuliza neno linasema nini? Leo umesoma gani?
Neno linasemanga mtu anabarikingi. Sasa unaniharasa aje mbele ya wageni?
Sasa
Ah, si nimeuliza tu, hakuna ubaya.
Guys.
Na hizi ni za nani? Ama ulinunulia?
Aya ni zako tu zinakuwa huku. Nilikuwa natoanisha manguo huko, nilikuwa nataka kuzichoma.
Hii nguo si zangu, hizo nguo si zangu wewe. Wacha.
Nilikuwa nataka ni zako za kitambo, ni vile uzijui.
Wacha hiyo story. Sawa sawa. Wacha niingie huko nichukue kitu.
madam, sasa naitwa Wambui.
Poa.
Mi ni rafiki ya Mr. Jack hapa, tunafanya kazi na yeye.
Kazi? Kazi ya aina gani?
Kazi yenyewe anafanyaga ukulima pia and all that.
Hujui kazi yangu?
Saa
Hujui kazi nafanya?
najua.
Alafu
Mbona una tense? Kwani si hata
Sijaacha
kuna shida gani?
tuambie tuketi chini, si hata tuambie tuketi.
hakuna shida. Okay, karibu.
Maana huwezi tuambia tukae chini.
Katibu.
Au mgeni wangu.
Sasa unajua ume behave kitu sijai kuona, umekuja ukazunguka nyumba nini nini. Sikae chini mpenzi wangu nini nini.
Hakuna ubaya, hakuna ubaya, lakini wacha mgeni akae.
Acha mimi niketi juu.
Mimi nataka tu nijue, hujaniambia hata Biblia imesoma ni kitabu gani?
Nilikuwa nasoma Psalms.
Inasema Biblia inasema nini?
Inasema chochote inakuja kati yako itageuka.
Ikuwe nini?
Yaani watu wenye wanakupangia mabaya, unajua kila mtu anakuanga na adui. Na nakwambia
Kumaanisha wewe kuna watu wanakupangia mbaya.
si babe, unajuanga sasa, hebu ona, lazima nikuwe naomba. Mambo
Madam, ni usikii baridi na venye weather imekuwa mbaya?
ni vile nilikuwa huku kwa nyumba, nikaona kazi nafanya huku bedroom.
Okay.
Ni kazi gani?
Kutuanisha tu huko, nilikuwa napanga panga.
Naomba nione vile kunaenda.
Sasa si tumalizane kwanza na wageni si?
Wageni unanimaliza na nini? Kwanza si wako hapa, huyu ni mgeni wangu, mimi najua mambo yake. Utashughulikia baadaye. Acha tuingie huko tuone. Kuna
Si kwanza ukae chini nimpikie hata chai.
kwangu siwezi kaa chini kabla sijaingia bedroom yangu nione vile niliacha.
Saa babe, guy, ni nini?
Ngoja tu nione. Let me see.
Babe, saa si nini? Si ukae chini kwanza. Sasa ni mambo sasa kwanza hata si hatujaongea anything babe.
Ngoja ngoja. We ngoja. Is there something wrong?
Okay, madam, unaitwa nani?
Naitwa Njeri.
Njeri. Sisi hatujakuja na ubaya.
Tuna ubaya.
Na hata pia kurekodi si eti tunarekodi na ubaya. Sawa.
Sasa unajua sijui mmekuja, amezunguka kwa nyumba. Unajua mtu anajua bwana yake.
Okay, first of all, acha nifanye kitu imenileta hapa. Amesema nguo si zake.
Nguo ni mimi nilikuwa natoanisha, nilikuwa nataka kuzichoma. Ni zake za kitambo, hata haziwezi mtoshea, ni kidogo.
Oh, so ni zake. Okay.
Saa hali. Hatu hakuwa hivi akiniona.
Amekula umempikia.
Amekula, nimempikia.
Amekula wapi? Wewe fungua hapo wewe.
Uko na ubaya?
Wacha mambo yako.
Ni madam si?
Kuna mtu anakohoa ndani.
Fungua hapo wewe.
Kuna mtu anakohoa
Nini? Shida iko wapi?
Hakuna mtu, hakuna mtu.
ndani.
Fungua hapo wewe.
Babe, hakuna mtu, si unielewe tu.
Hebu Njeri kidogo.
Nifungue kwa nguvu ama namna gani?
Babe.
Kidogo, nani anakohoa ndani?
Madam, unajua huu ni bedroom yangu na bedroom yangu ni my
Okay, bwana
Wewe ngoja.
private.
acha.
Babe, guys,
Toka.
Nani, ebu relax madam.
We.
Ebu
Unafanya nini hapa?
Mimi ni mchungaji ndugu yangu.
Mchungaji gani? Mchungaji anaitwa nani?
Mimi naitwa Nilikuwa nabariki nyumba.
Bedroom yangu unafanya nini? Bedroom yangu wapi maji ya kubariki nyumba?
Neno linasema kwa imani.
Mister.
Unabariki na nini?
Mister, ebu jamani.
Wewe acha bwana.
Hizi ni gani?
Kuna nini?
Hizi ni gani sasa?
Babe, sasa ni mambo unafanya.
Wewe acha bwana. Hii ni
Unielewe tu babe. Babe, si unielewe.
Acha bwana. Wewe acha. Kaa chini pale bwana.
Jerry, ni nini?
Kaa chini bwana.
Ni pastor tulikuwa tunaomba.
Unamcheza sana.
Sasa akaniambia tu.
Kwangu unafanya nini?
Ndugu yangu.
Kazi gani kwa bedroom yangu unafanya nini?
Hakuna kitu inaendelea. Babe, Hakuna kitu ina happen.
Kazi gani unafanya kwangu?
Kuja, Njeri kuja.
In my bedroom unafanya nini?
Naomba tuzime kamera.
Mister, before Before tuzime kamera, nataka nijue we ni nani.
Kuzima kamera kwa nini?
Mimi naitwa mchungaji Mark.
We ni mchungaji Mark.
Na huyu ni mshirika wangu, nilikuwa nimekuja kumwombea nyumba yake, kubariki nyumba yake juu amenipea shida zake mingi sana.
Okay, kidogo before nikuulize, unajua huyu ni nani?
Alikuanga mshirika wangu kutoka kwa kanisa.
Alikuwa mshirika?
Alikuwa mshirika. Sasa nilikuwa nimekuja kubariki nyumba yake. Pia yeye nikimwombea, maana nimeambiwa hapa na matatizo mingi. Pia nimwombea apate kazi na pia apate mtoto. Hii boma iko na mashida mingi sana.
Shida inatolewa wapi?
Shida
Inatolewa huko ndani?
Si unielewe tu.
Alikwambia shida iko pale ndani?
Si unielewe tu, hakuna kitu imehappen. Babe, siwezi nikafanya anything.
No.
Kinyasa, mbona mko hivi?
Wacha ni deal na huyu jamaa. Kwa nini unakaa? Kwa nini uko hivi na huyu ako hivi?
Nilikuwa busy, si unajua na kaanga na short kwa
Hapana, hapana. No.
Wacha tukua honest, mbona una nguo mshirika unaombeanga washirika bila nguo?
Vitu huko nikiwekelea juu.
Hiyo ndo maombi.
Sasa nimemwambia juu bwanangu hayuko, anisaidie kuwekelea vitu zilikuwa.
Wewe ni nini hiyo nisikupeangi nyumba hii?
Sija kufanya anything. Hakuna, there is nothing happening.
Nini sikupeangi?
Babe, hakuna kitu.
Sema tu kweli.
Si unielewe tu, hakuna kitu ina happen.
Shida ni gani? Ulete huyu jamaa kwa bedroom yangu.
Si wache nikuelezee haki babe.
Zile nguo ni zako?
Zile mavazi ni yangu.
Okay, mbona umedanganya hizi nguo ni za bwana yako na bwana yako anajua nguo zake?
Tukibariki nyumba.
Eh? Ati mlikuwa
Ni vile alikuwa anataka nguo zake zisichafuke juu hizo vitu ziko kwa nyumba, si unajua zinakuwa na vumbi sometimes.
Mlikuwa mnabariki nyumba?
Kabisa kila mahali ndio wapate watoto.
Na nguo zake zitachafuka.
Njeri, hebu nyamaza kwanza, acha pastor aongee.
Lakini ndugu yangu, siwaambie wazime kamera. Hii tugenda tuongee kando.
Wapi na nani? Na nani? Mimi nakuvunja sasa hapa.
Njeri, Njeri, relax.
Mimi nakumalizia hapa.
Okay, si wewe mimi unafanya kazi na yeye.
Tunafanya kazi na yeye.
Mnafanya
Hii ndo kazi. Hii ndo kazi.
Hii ndio kazi tunafanya hii. Unaona hii kazi?
Hadi na watu wa media haki kuniaibisha. Mimi unajua mimi ni bibi yako.
Hakuna shida.
I'm your wife babe. Mbona unanifanya hivi?
No. You are not my wife. You are my wife.
I'm your wife.
Pastor.
Waambie.
No, babe, siuelewe.
Pastor amechukua tayari. Hakuna kitu kingine hapa.
Baby.
Hakuna kitu kingine hapa. Wewe unatawala boma langu wewe.
Babe, si unisikize.
Ngoja.
Nisikize tu, tukae tu tuongee tu vizuri. Madam, si tuelewane tu.
Okay, kuelewana ni kuelewana bila kudanganya. So first of all, mbona umesema zile nguo ni za bwana yako, alafu huyu tunamsikia kikohoa kule.
Hakuna mtu okay.
Tuna record kwa sababu tunataka kujua ukweli.
Ndio kweli.
Si okay, tunamwambia ukweli.
Mungezima kamera tuongee kama wanaume.
Kwa nini unataka tuzime kamera kama wewe ni pastor ya kweli?
Tungezima kamera.
No. You say the truth you.
Kwani babe ulikuwa unanishuku nini?
Hii ndo alikuwa anashuku.
Hii ilikuwa na shuku hii tumepata hii.
Sasa madam, si tu uache hiyo maneno juu ni ya kifamilia tu.
Huwezi danganya, tumekuja.
Wewe unafanya nini hapa?
Why?
Sasa ulikuja nikunyoroshe hapa.
Nani Mr. Sibasi uongee ukweli.
Huwezi chapa.
Wewe toka hapa wewe.
Wachana mchungaji.
Wewe.
Njeri, unajua Mr.
Babe, mchungaji.
Njeri, hebu relax.
Toka hapa.
Hebu ngoja, wacha kuniangusha. Hebu Hebu relax.
Usikiangi?
Sawa.
Usikiangi?
Sasa unaona vita kwa nyumba.
Acha basi nani Mr.
Usikiangi?
Wacha tuongee.
Usikiangi?
Aseme basi.
Usikiangi? Nani alikwambia kutoka nyumba ya wenyewe unacheza hapa?
Hebu relax.
Ha?
Hebu kuja.
Toka hapa.
Njeri, si relax.
Eh? Kwa nini? Kwa nini unafanya mambo kama hiyo?
Madam, Keti hapo
Fanya mambo kama hiyo. Kwa nini unafanyanga mambo kama kwa boma yangu?
Wacha usimuumize, wacha usimuumize, acha tu aongee ukweli.
Zima kamera.
Sema ukweli.
Nitaongea ukweli.
Sema ukweli.
Wacha niongee ukweli.
Njeri, wacha kushinda ukishauta hapa, jua.
Sema ukweli wewe.
Unajua sasa kama hakuna kitu imehappen. Unajua
Okay, asiaongee ukweli ni nini anafanya hapa?
Wacha nivae manguo.
Niambie ukweli. Hapana, hapana, hakuna, hapana vaa nguo. Hapana.
Wewe ni mwanaume.
Nilikupata hivyo.
Wacha
Mister, Mister, unaitwa Mark?
No.
Hebu simama Mark, wacha mchungaji basi
Naitwa mchungaji
Sasa,
unafanya wewe.
Unafanya nini kwangu? Unafanya nini kwangu?
Njeri, hebu enda uvae nguo tafadhali.
Wacha.
Enda vaa nguo haraka. Toka hapa.
Mwambie achane na mimi swali.
Wewe kaa chini hapo tuongee ukweli wewe.
Na nini na bibia? Na usijaribu kupotelea kwa hiyo
We. We. Hakuna kitu unafanya kwangu bana. Nani alikwambia kuja kwangu kuomba?
Nilikuwa nimekuja waambie.
Hii ni maombi ama ni kucheza na bibi yangu?
Waambie wazime kamera.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha uonekane, uanikwe. Wacha uanikwe ndio mambo ikuwe mzuri.
Na mimi ni mtu wa Mungu.
Ukianikwa ndio itakuwa utaacha hii tabia. Uko na tabia mbaya sana. Boma nyingi umeharibu.
Mark, Pastor Mark, unaweza vaa nguo. Mimi siwezi ongea kama acha tu avae nguo tafadhali. Na Njeri, nataka ukuwe honest with your husband, utuambie what is happening, okay?
I want you to tell the truth.
Be honest. Kuja valia hapa, si uko na tu manguo si ulikuwa umetolea hapa, si uvalie tu hapa. Anasema washirika wanafanya nini? Mbona ukadanganya bwana yako?
Sijamdanganya.
Okay, anafanya nini bila nguo?
Tulikuwa tu
Nilikuacha ukienda kanisa gani? Sasa hii umechange pastor?
Ni pastor amechijiwa kanisa.
Mimi sikuwa nawacha wewe na pastor kama huyu.
Ni pastor.
Nilikuacha kanisa ingine ile tulikuwa tunaendaga ya nyumbani. Hii ni kanisa gani?
Ni pastor ameletwa kwa kanisa.
Nimekuuliza hii ni kanisa gani?
Ni kamera. Nini kanisa gani?
Ha?
Ni Hope of Faith.
Hope of Faith. Did I leave you in Hope of Faith?
Sasa mtu anachijia.
Ama unabadilisha tu vile unataka bila kunielezea. Huyu nani ni kichwa boma?
Ni mzee.
Alafu? Na nilikwambia ulete pastor kwangu kama mimi siko.
Akujangi.
Akujangi na tumempata leo.
Amekuja tu leo.
Na mbona okay, si eti ya kujangi, nataka tu kuwe honest, wacha kudanganya. Wewe Kinyasa, unaendaje kuombewa na kamera na kinyasa yako na vest na kinyasa, surely.
Say the truth. Na kwa bedroom yangu.
Kama ingekuwa ni mbaya, angesikia kumeingiwa. Atuzimi kamera bro, atuzimi kamera. We ni pastor, kama we ni pastor ni sawa.
Kwa nini unataka tuzime kamera?
Sasa imagine hata wewe ni mwanamke kama mimi.
Washirika gani? Wewe umeharibu shirika.
Ungezima kamera kwanza ndio tuelewane.
Hakuna kitu kama hiyo. Kamera inaendelea. Say the truth.
Why was he hiding there? He was hiding. Why?
Akwa ni vile tu mumeingia tu.
Unajua tukiongea angekuja. Angekuja the first thing after tumeingia angekuja, but instead amejifungia huko ndani. Why?
Namwambia ukweli, naongea tu ukweli. Hakuna kitu nakudanganya.
Ukweli ni gani?
Sweetheart, hakuna kitu.
Ukweli ni gani? Nataka kujua hiyo ukweli ni gani.
Sababu tunaelewa mambo situation yenye niko.
Wachana na kamera. Hii ndio imetuleta hapa
Wewe kazi gani? Unataka kuombea kupate kazi?
Ni mambo kama hiyo, kama kuna vitu zinaendelea between mimi na familia yangu, at least Tukinvolve Mungu mambo ina.
nini endelea? Naomba unielewe, unielezee vizuri. Nini inaendelea kati yangu na wewe?
8 years kwa ndoa na sijapata mtoto.
Unajua ni nini? Mtoto Mungu ndiye analeta. Sawa sawa.
Lazima uite huo Mungu babe.
Na hata mimi na wewe tunasaomba.
Ukikuja kwa wenyewe ungekuwa
kila saa nakwambia babe tuende maombi, hautakangi unaniambia tutaenda next time.
Sasa huyu ndio muamini atatuletea mtoto kweli hapa?
Ni maombi tu.
Huyu garagari hii.
Ni maombi.
Huyu garagari hii kweli alete mtoto hapa?
Wacha kwanza, wachana na kamera. Hebu Njeri kwanza ukuwe honest whether this ni pastor ama si pastor, kwa sababu first of all mngekuwa mnatuambia mumesoma nini kwa hiyo Biblia ama mlikuwa mnasomana. Obviously that's what was happening.
Hiyo ya kusomana ondoa madam.
We, umesoma Biblia kitabu gani hapa kwangu?
Tumekaa na bwanangu hiyo miaka 8 na hakuna kitu.
Okay, uliambiwa ni nini inaendelea kwa hii familia?
Nilikuwa nimeambiwa wako na mashida mingi, nikuje niwatembelee kama Wafuasi wangu, nikiwaombea, nikibariki nyumba.
Sikuelewi. Wewe unaweza
Unafaa kuambia bwana yake, hata si mimi unafaa kuambia.
Wewe bibi unaleta mtu kwangu bila kuniambia, sababu gani?
Tukae chini basi tuongee na mzime kamera basi.
Kwa nini tuzime kamera? Kama kuna mbaya ulikuwa unafanya kamera tutazima nini?
Mambo zinaenda hadi tutapeleka.
Wacha tu iende huko tu kidogo.
Ambia bwana yake, si mimi. Ambia bwana yake.
Unasema nini?
Ndugu yangu, ningefanya hivi tuelewane kwanza, lakini alikuwa ameniambia kitu ya kwanza, hana bwana in the first place.
Alikwambia na bwana?
Alikuwa ameniambia
hii nyumba inakuwa
Kwa hivyo wewe hauna bwana?
Alikuwa ameniambia.
Hauna bwana?
Kwake.
Hebu acha aongee, hebu ngojeni kwanza nisikie huyu anasema nini. Ati akwambia nini?
Alikuwa ameniambia hana bwana. Akaniambia ukikuja nikuja kwake kumtembelea juu wako na mashida mingi na tupange vile tutaanza jumuiya ya kusaidia.
Jumuiya ya kusaidia nini?
Kusaidia mama kama wake.
Aha, nyamaza madam. Wacha tusikie jumuiya venye ilikuwa inasema. Jumuiya ifanye nini?
Alikuwa ameniambia tukikuja tutapangana vile tutaanza jumuiya ya kusaidia wale wamama wako kanisani kama yeye wenye hawana watoto.
wenye hawana mabwana, Aha.
Na wako na mashida vile tuna.
So mkaona mkuje mpanganie huko.
Tulikuwa tu tunaongea tu, hakuna mambo.
Ni mara ngapi amekuwa akikuja huku? Cause bwana yako akifikia ni hii point ya kukuja kutuita sisi ni fununu amesikia.
Hakuna hizo fununu ni mbaya.
Niko na fununu.
Nilikwambia babe, Mbaya.
Niko na fununu kali sana. We.
Unajua sasa hizo fununu ndizo zinaharibingi boma.
Na si ni ukweli nimepata? Na hii ndio nilikuwa naambiwa.
Hakuna kitu
Naambiwa ni Pastor Brown hivi, ni pastor mdogo, kijana mdogo mdogo hivi, sijui anakuombeanga nini.
Unajua venye nimekuwa na mashida mingi kifua imeanza kuniuma.
Sasa Sasa saa hii vile amekuombea utapata mtoto.
Sasa hiyo ni bidii yetu na wewe.
Na nani?
Na bwana yangu.
Na mali nimewapata?
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Oh.
Madam tuongee na yeye na hakuna kitu ina happen.
Sawa sawa.
Unajua nyinyi ni mwana mnadanganya. So why should I nimuongeleshe kwa nini na yeye mwenyewe anaona ukweli?
Sasa ni hizo story anasema, hizo story za kupewa ndizo zinakuja zinaharibu boma.
Okay, alikuwa amepewa bataka. Ashaikuuliza?
Ajai niuliza.
Aya, na mbona amekuja amechunguza?
Kila wakati Kila wakati nikuja zinakupiganga simu.
umekuja kama hujaniambia. Na mbona hukunipigia leo?
Kwa sababu nilikuwa nataka kukushika.
Mimi sasa unanishuku na kufanyanga vitu kama hivi.
It is true, it is there. Hii si kitu ya kudanganyana, si nimekupata.
Haikuangi hivyo.
Unakataa ukweli?
Hiyo na Tu.
Ama nikukwambia uende kule. Nataka na wewe sasa ubebe vitu zako na hii pastor uende uishi kwa pastor.
Sasa mimi nitaendaje kuishi kwa pastor?
Hey,
Nitaendaje kuishi kwa pastor?
Na mbona ulidanganyana una bwana?
Mimi naomba wewe
hiyo ndio pastor anaekelea. Mimi naweza kusema
wacha kidogo nielewe something. Alikwambia na bwana?
Aliniambia in the first place hana bwana. Akaniambia kwake kila wakati naweza kuja kutembea.
Kila wakati, kila masaa.
Kila saa naweza kuja kuomba.
Mbona ulidanganya una bwana?
Sikumdanganya.
Anaweza kuwa anasema ajui kitu yenye anasema.
Ni kujitetea. Unajua hata kotini kila mtu anajitetea.
Kumaanisha anajitetea, kumaanisha kuna ile kitu mlikuwa mnaendeleza.
Hakuna kitu tulikuwa tunaendeleza. Madam, hata ukiingia kwa bedroom yangu utaona venye tulikuwa tunapanga hizo vitu.
Ni pasta mgani anatoa anabaki na boxer kwa wenyewe, anaacha manguo kwa nini?
Kwa sitting room.
Mimi nimemwambia tu aziwekele hapo ndio zisisweat. Unajua sasa
kusweat na kunanyesha nje. Outside is
Ni maombi gani hii ya kutoa tu manguo?
Kuna joto.
Mbona sisi tusikii joto? Ama wewe unasikia joto?
Sisikii joto. Kala nasikia baridi tu.
Kai, sasa baby hizi ni gani? Simu zime hadi kamera aki tukae chini tuongee hii maneno ishi.
We, uko na familia?
Gani?
Nilikuwa nayo kitambo kwa ile mahali nilikuwa. Wakapotea. Sasa
familia yako kapotea? Yangu nimekuja kutengeneza. Na njia gani? Na hii njia nimewapata?
Nilikuwa nimekuja
Ubebe huyu uende naye kwa
Sasa babe, niende wapi shuali na mimi ni wako?
Hivyo tu.
Hadi nyumbani wanajua mimi nimeoleka.
Wacha tu. Wacha tu. Ikae.
Ikue tu aki situkae chini.
Hata kama ni injili.
Wacha tu ikae madam. Wewe nimekuvumilia sana hiyo miaka yote tumekaa vizuri, lakini unaribu na huyu garagaria. Ni pastor.
Unielewe. Madam, siongee na huyu.
Unajua ukweli ndio ita nini? Ukweli ndio itafanya hii kitu ijulikane.
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Biblia iko na kitabu ngapi zote?
67.
Unasikia? Nasikia hiyo?
Mister.
Hizo ndio watu unafuatana nayo. Hajui hata Biblia iko na kitabu ngapi.
Sasa si ni gani? Simu zime kamera yake.
Na kamera tuzimi. Wacha wanikwe ndio kwa mwanamke mzuri.
Sasa baby ni nini surely? Hizi ni gani?
This is very bad.
Mimi unajua nimeshtuka sana kusikia wewe ni pastor na
This is very bad. Hata afadhali ningewapata hapa sitting room ukikaa. Bedroom yangu, you do know the meaning of bedroom? Inamaanisha nini?
Ongea na yeye, si ni anaongea na bibi yake.
Bedroom inamaanisha nini?
Okay, Njeri, umesema unaitwa Njeri? This is the last time mimi personally, mimi bwana yako hata kuambia anything. Mimi nimekuuliza uko na uhusiano na huyu mwanaume?
Hakuna uhusiano.
Kitu ilikuwa inaendelea ni nini?
Uhusiano wenye iko ni kufanya tu maombi.
Maombi, Mnafanya maombi huku usiku na mchana?
Yes. Hakuna usiku.
Ni mchana peke yake. Na vinyasa mkiwa half naked.
Si unajua sana venye nimemwambia kuna vitu nilikuwa nataka nisaidie. Hata by the way venye umenipata mimi nilikuwa kitchen nikiosha vyombo. Na yeye pastor akaingia.
Si nilikupigia simu asubuhi ukaniambia uko kwa biashara.
Nilikuwa naokota mayai. Babe, si unajua mayai tu ni the same.
Si uliniambia uko kazini pale. Sasa hapa mnafanya nini huyu jamaa?
Hatujakaa for long. Venye tu nimeingia nikakumbuka nilikuwa nimeacha vyombo.
Hauna respect.
Madam,
Hiyo ndio kitu ya kuangalia.
Mnaniambiaje?
Madam, si wewe umekuja na yeye.
Nimekuja na hii ndo kazi yangu. Unaona
Tumekuja na yeye
Kuanika watu, maboma za wenyewe.
Yeye anafanya kazi yake.
Hii ndo kazi
Huyu jamaa umetoa wapi?
Hata wewe mko na relationship na yeye.
Nani?
Huyu mwenye umekuja na yeye.
So unataka kusema amenileta
Umetupata wapi? Umetupata wapi tukiwa na yeye?
Umenipata.
Hao watu watafanya kazi yao. Wacha nikwambie.
Mbona umeenda kuwatafuta?
Unajua watu wa broadcast
Si ungekuja babe, tuongee.
Azime kamera tuongee.
Sasa
Ningekuja bila yeye sasa ningekufunja.
We are here to expose what is hidden. He didn't know about this, so we came because
Yes. We want to know the truth.
But madam, you have to understand hata wewe ni mwanamke.
I'm a lady, I know, but You know, let me tell you, there's no way unaweza, okay, this is what I do.
What's the problem?
You see this? Hii ndio kazi yangu. Ukiniambia nimuongeleshe, yangu hapa ni kuleta ukweli na kujaribu kujua shida iko wapi.
Sasa kuleta ukweli, madam, ni kuanika watu kwa media.
No, no, no. I want to know where the problem is.
Kwa nini unataka kuanikwa kama unafanya sema ukweli?
Sasa unakubali aje nianikwe kama mimi bibi yako ama wewe bado
Mimi nataka kujua shida iko wapi.
Wewe si bibi yangu saa hii. Saa hii wewe ni bibi ya pastor.
Bibi yako.
Hey, Njeri, you have to say the truth.
Mimi kukuwa bibi yako.
Wewe pastor, wewe pastor nani?
Pastor Mark.
Enda na yeye.
Sasa naenda na pastor wapi?
Mngekaa chini muelewane.
Tukae chini tuelewe.
Alafu uzime.
Sasa hii mambo ya kukuja kupewa na watu, si unielewe tu babe. Mimi sijai kucheat hata siku hata moja.
Mimi sitaki. Mimi sitaki mambo.
Okay, si hakuna kitu mnaendeleza nyinyi ndio mnataka kutuambia.
Sitaki mambo
Do you have phones? Obviously you do communicate. Si ndio? Hamtaki kuambia bwana yako kweli.
Huyu jamaa. Huyu jamaa nitamvunja leo. Lazima nimalize.
Njeri, simu yako iko wapi?
Ongea naye.
Simu yangu.
Ehe. Enda leta simu.
Leta simu.
Hata wewe leta simu yako pastor. Jua obviously venye unasema washirika sijui watapotea.
Wapi simu yako?
Tupatie simu.
Niliacha kwa charge ni huko.
Ulifikaje hapa bila communication? Si obviously you guys were communicating.
Ulijua hapa, kwa hiyo hii boma umejua unaingia kila siku.
Alikuwa amenieleza venye nitakuja ndugu yangu. Alikuwa amenieleza ukifika.
Wewe uko sure unaweza tengeneza boma yangu kama yako nimeshinda kutengeneza?
Unajua ni mfuasi wangu, lazima ningekuja kumtembelea nifanye maombi.
Mbona usitengeneze ya kwako kwanza kabla kwangu?
Mtu hata Biblia yenyewe hajui.
Hata Biblia inasema jipende kwanza kabla hujajipenda ule mwingine.
Mimi natumia for now.
Leta simu. Ni ukweli ndo simu yake?
Hapana. Smartphone.
Peana simu.
Simu yangu ilipasuka.
Leta smartphone.
Peana simu, acha kudanganya.
Have you ever told me? Si tumeongea jana WhatsApp. What is the problem?
Ilipasuka asubuhi.
Ulipea pastor akaenda na?
Hapana.
Ama hiyo ndio iko charging? Si tumeongea WhatsApp jana?
Simu yangu ilipasuka asubuhi.
Hii ulikuwa unaongea na hii WhatsApp?
Ilipasuka asubuhi ndio natumia for now.
Is that true?
I don't know. It's not true. Huyu anasema uongo.